Zaidi ya marefari na wasaidizi wa marefari 100 walijitokeza kwa kufunzwa maswala ya urefari na kanuni za mpira. Hafla hiyo iliandaliwa katika uga wa Mumias Sports Complex ikifadhiliwa na shirikisho la soka FKF kaunti ya Kakamega. Shelton Amwai ni afisa mtendaji wa kaunti ya Kakamega alizungumzia hafla hiyo kwa utendeti kisha akasihi vijana kujitokeza pakubwa.
Huwa tunataka sana angalau tuweke marefari pamoja, tuwaeleze wafanye ile mazoezi ambayo thabiti ambayo inafaa ili kujitayarisha kwa ligi yetu ambayo inaanza ya mwaka huu ambayo inakuja, na mikakati bado inapangwa. Tunanuia kuwa na timu takriban timu 36 na tunanuia kuwa na zones mbili, zone ya kule juu na zone ya huku chini, na kila zone itakuwa na timu 18 18.
Caleb Amwai ambaye ni katibu mkuu wa FKF kaunti ya Bungoma, siku hiyo alikuwa mwalimu wa marefari ama ukipenda instructor. Alizungumzia siku hiyo haswa kwa masuala muhimu ya urefari na kanuni kiujumla.
Sawa, kwa jina ni Caleb Amwai nikiwa physical fitness instructor wa Kenya, trained by FIFA. Siku ya leo tuko kwa ile inaitwa physical endurance test, tuweze ku test our referees katika ile mikakati ya kujiandaa kwa ligi ya county ambayo ina ya Kakamega County yenye inaanza tarehe 26. So turn up ya referees naona imekuwa mzuri juu wale wote wamekuja ni wale wanachezesha county league ya Kakamega na wengine ni wale ambao watakuwa promoted waende wachezeshe regional na division 2.
Upande wake refari mzoefu ambaye pia ni mwalimu mkuu kwa sasa anasimamia mechi za KPL Haji Omsilia alisihi vijana kujitokeza na kujiunga na urefari kama kazi. Pia akazungumzia baadhi ya vitu wanavyozingatia kwa kuteua marefari.
Tuma wachache wanafanya vizuri, na ukiangalia vizuri wale wanaofanya vizuri wana malengo maalum katika taaluma hii ya kupiga firimbi. La makosa ambayo tuko nayo tena mengine, wale ambao wamejua uzuri wake ni wazee. Sasa unapata kwamba wanaanguka. Ukiangalia rate ya wale ambao wameanguka, ukiangalia umri wao ni 35 and above, na tunahitaji wale ambao wako 18, 19, 20, so that if we pick them from 18, 19, 20, developing them to FIFA status inakuwa rahisi. Hawa wengine ni wakubwa, unaona wanalemewa.
Mwanadada mcheza kambumbu maarufu kama Jacqueline aliwarai akina dada kujiunga na urefari kama kazi licha kuwa na changamoto.
Kwa majina naitwa Jacqueline Kutondo, natoka Tande. Mimi nimekuja hapa kama AR assistant referee na mimi niko kiwango cha DV2, lakini kwa sababu haijajulikana sasa nimekuja kufanya branch league so that niendelee.
Timu ya Bandari FC inayoshiriki ligi kuu ya humu nchini maarufu kama KPL imempiga kalamu mkufunzi wake mkuu Mnyarwanda Andre Casa Mbungo. Hii ni baada ya kuandikisha matokeo duni. Na sasa vijana hao wa Bandari wataongozwa na naibu mkufunzi mkuu Anthony Kimani, huku juhudi za kutafuta mkufunzi mwingine ziking'oa nanga. Hadi sasa wanaforodha hao wamesakata mechi 18 wakishinda mara sita, sare mara nane kisha kulabuliwa mara nne na wanashikilia nambari 9 kwenye ligi kuu ya KPL. Tukiachana na Bandari, wacha tupae hadi majuu ambapo EPL iliendelea weekend hii ambapo Jumamosi Arsenali, Chelsea, Liverpool na Tottenham Hotspur walivuna ushindi. Jana Manchester United chini ya mkufunzi Ralf Rangnick walivamiza Leeds kwa mabao 4-2. Maguire, Fred, Bruno Fernandes na Elanga ndio waliocheka na wavu kwa upande wa mashetani mwekundu, kisha Rodrigo na kiungo matata Brazil Raphinha wakicheka na wavu kwa upande wa Leeds United. Na tukitamatisha na La Liga ni kuwa Barcelona walivuna ushindi wa 4-1 dhidi ya Valencia, huku mshambuliaji matata wa Gabon Pierre-Emerick Aubameyang akicheka na wavu mara tatu ama ukipenda hat-trick. Hadi sasa kwenye La Liga hivi ndivyo mambo yalivyo. Real Madrid wanaongoza wakiwa na alama 57, Sevilla ni wa pili kwa alama 51, Real Betis ni watatu kwa alama 46, Barca maarufu kama Barcelona ni wanne kwa alama 42, kisha Atletico Madrid, Villarreal, Real Sociedad, Athletic Club, Osasuna na Celta Vigo wanafunga 10 bora. Nikiarifia Mseto wa Spoti, jina langu ni Oscar Wesonga.